Kuanzia Jumatatu tarehe 1 ya mwezi wa 11, Jumanne tarehe 2 ya mwezi wa 11, Jumatano tarehe 3 ya mwezi wa 11 mwaka huu 2021 ndio zitakuwa siku za ndugu zetu wafanyabiashara ndogo ndogo maarufu kama wamachinga kwenye jiji letu la Arusha kuelekea kwenye maeneo haya yaliyopangwa.
Ni tangazo hilo ambalo linatolewa na mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella ya kwamba kuanzia tarehe mosi mpaka tarehe 3 mwezi wa 11 mwezi wa Novemba mwaka huu, wamachinga au wafanyabiashara wote katika maeneo ya jiji la Arusha wanapaswa sasa kuanza kuondoka kwa hiari kutoka katika maeneo yao ya zamani na kuelekea katika maeneo haya ambayo yameandaliwa rasmi kabisa kwa ajili yao.
Sasa tumeona tutangaze leo Jumamosi ili wote tuanze kujitayarisha. Na katika hili mimi nitoe rai, hakuna siasa hapa, tunazungumzia maisha ya watu. Wafanyabiashara ndogo ndogo ni ndugu zetu, ni jamaa zetu, wana mchango kwenye maendeleo ya mkoa wetu na nchi yetu. Na ndio Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alichosema kwamba viongozi wa mikoa, wilaya na maeneo yote tusifanye zoezi hili kama tunadili na watu ambao hatuwajui.
Hata hivyo, viongozi hawa wa machinga wameenda mbali kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuhakikisha wamachinga hawa hawafanyi biashara ya juani tena.
Tunamshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Samia Suluhu Hassan kutoa juani kutuweka kwenye kimvuli. Maana ni muda mwingi sana tumeteseka, kwa mvua ilikuwa ni ya kwetu, jua ilikuwa ni la kwetu, lakini kipindi hiki tuta relax. Yaani tunamshukuru sana, tuna furaha kubwa mno.
Ni mwelekeo mpya ambao unachukua uongozi wa jiji la Arusha chini ya uongozi wa mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella, lakini kwa usaidizi na usimamizi wa karibu kabisa wa mkurugenzi wa jiji hili la Arusha.
Msingi wa zoezi hili ni maelekezo ya Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuelekeza kwamba vijana, kina mama na wafanyabiashara wadogo ambao wanaitwa machinga wanatafutiwa maeneo mazuri, wanapangwa ili miji na majiji yetu yawe safi. Kwa hiyo ndo msingi wake kwamba watu wafike, wafanye biashara vizuri, wawe Watanzania wema na kila kitu kiende vizuri kama ambavyo inaelekezwa. Tena wafanye kwa utulivu bila vurugu yoyote. Jumla ya vibanda tulivyotengeneza, tumetengeneza kwenye maeneo manne. Nikianza na hapa tulipo panaitwa Kilombero plot namba 68. Hapa tutachukua wafanyabiashara 4,000.
Pengine wamachinga hawa wamechangia kiasi gani kufanikisha ujenzi wa vibanda hivi ambavyo nikitizama ni vibanda bora kabisa ambavyo havijapata kutokea kwa wafanyabiashara wa aina hii?
Hapa machinga hawana mchango wowote. Mchango wao ni kura yao kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, walimpigia kura akiwa na Mheshimiwa Magufuli, serikali yao ya Chama cha Mapinduzi imeingia madarakani, ndo walichochangia.
Ngoja kwanza mkurugenzi, ina maana hawajatoa hata mia kwenye hiki ninachokiona?
Hata shilingi 100 hawajatoa.
Kutoka hapa katika moja la maeneo ambayo yameandaliwa kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo almaarufu machinga ndani ya jiji la Arusha, na hapa ni katika eneo la Kilombero. Mimi ni Doto Kadoshi wa EATV saa 1. Kwa heri kwa sasa na kazi iendelee.